Ni wanawake wajinga tu wanao comment mara waunganishe picha, wanajuaga ni rahisi. Ukuta hata yule hela zote anazipeleka kwenye madeni yake aliyokopa. Na ukuta wako share na watu. Ni kazi ngumu sana ile. Kwa maana nyingine sema umri wangu unaruhusu sana kwa sababu huyo Laizer angalau umri wake na wangu. Sasa yeye kapata hela kwa umri ule. Mimi kama naanza sasa hivi umri huu. Rekoska pradia katika jina la Yesu. Sio hela nyingi. Sidhani kama imefika hata milioni 50.
Kama milioni 30 40.
Dola 20,000 nafikiri ndio milioni 50 hiyo.
Ambazo ulizipata kwa pamoja.
Ya, nilipata kwa pamoja nikajaribu kufanya biashara fulani. Kuna mtu alikuwa na kitabu chake cha madini akitoi, mimi ni mtu wa miujiza, nikakitia chumvi ya upako. Jamani, sije mkaenda kujaribu.
Ukapata jiwe la Laizer.
Don't try this at
Naomba please please bro, naomba pia wanaokutazama sasa hivi waone hii saa uliovaa. Maana nimeona madini amenipiga mwanga hivi, kashindwa kuelewa huu mzigo huu.
hii. Jamani, sitaki tena hata wa screenshot. Ili na mimi nidanganye bei kama wasanii wanavyodanganyaga.
Hii
Na nimenunua dola 15,000.
Dola 15,000 hizo.
Milioni 30 kama wasanii wanavyodanganya, tuvumiliane na sisi. Nyeti sana. Kwa mfano hata mimi mtu anaweza akasema mbona sijaona bilioni 1 kwenye akaunti yako? Kumbe mimi nimeweka hela nje ya nchi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, tafsiri ni moja, choche ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana kwa ajili ya kufahamu kile kingine ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo tumepita pande fulani hivi bwana, tumekutana na brother wetu wa kuitwa NabiiShillah. Kuna mengi sana ambayo huwa unafahamu kutoka kwa huyu brother, lakini inawezekana kuna mengi zaidi ambayo huyafahamu. Leo choche ya Jicho la Uswazi tupo na NabiiShillah. Karibu sana, kama ambavyo unaona Shillah Collection, au sio bwana, moja kati ya duka kali na kubwa sana ambalo NabiiShillah amelifungua maeneo ya Sinza na linafanya poa sana. Of course tukaona pia ni time fulani poa tupige story, kwa sababu kuna mengi ambayo tunafahamu mjini kuhusu brother NabiiShillah. Uko poa bro?
Mambo?
Fresh. Bwana, leo tumefika Shillah Collection. Nimeona ulianza kupromote sana hii biashara yetu, lakini tumeifungua. Hongera kwanza.
Asante sana.
Ni mipango ambayo tumezoea kuiona, lakini tunazidi kuona mambo makubwa kutoka kwako. Kwa watu ambao hawafahamu kwa haraka haraka maendeleo na jinsi ambavyo hustling Shillah anazozifanya na watu wanavyoziona, siri ni nini?
Siri zinaweza zikawa ziko nne. Ya kwanza ni Mungu, ya pili kufanya kazi, ya tatu kufanya kazi, na ya nne ni kuishikilia siri namba 1 na namba 2. Kwa lazima ufanye kazi ili uinuke juu. Watu wengi wapende kufanya kazi na wanataka maendeleo, wanataka mafanikio kwenye maisha yao. Kwa hiyo na wengine wanaendekeza Mungu na kazi hawafanyi. Tunao watu wajifanya wao wameokoka sana, lakini maisha yao hadi yanawakwaza wengine. Mtu ndala abadilishi, sendo abadilishi, wigi abadilishi. Hapana, maisha ya kuokoka lazima diplomatic, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Yeah. Wale ambao wanataka hela za haraka sasa bila kuzingatia hivi vitu vinne, unawaambiaje?
Utajikuta unaweka mikono yako juu mwaka mzima ukisema ameni na maisha yako yabadiliki. Lazima ufanye kazi, uwe na akili kichwani, Yesu mweke moyoni na pesa ziweke mfukoni. Kwa maana nyingine lazima ufight, unatumia kila fursa ambayo unakutana nayo kwenye maisha, usidharau kazi, uwe mchapakazi, na kumtanguliza Mungu, lazima ufanikiwe.
Yeah. Kwenye mitandao ya kijamii NabiiShillah, watu wengi wamekuwa wakijaji juu ya mali zako ambazo umekuwa ukizionyesha. Yaani wanataka sana watu kufahamu kwamba chanzo cha kipato chako kikubwa ni nini?
Mimi si kama bilionea Laizer yule.
Kama Laizer.
Of course, yani mimi najishughulisha na vitu vingi, vingine ni ushamba sana kuviongea kwenye media. Hata kwa mtu anayefanya hivyo vitu akinisikia mimi naviongea, ajue mtoto ana akili timamu. Kwa kuna baadhi ya biashara, unajua mtu unachokipost Insta unahitaji watu wakijue. Ukiona mtu mwingine apostigi Insta sio kwamba ni maskini. Kuna watu ni wana hela ila hawaposti. Kuna aina ya vitu vinahitaji kelele nyingi kama biashara za nguo. Kwa maana nyingine kuna baadhi ya biashara hazihitaji kelele nyingi. Utaona tu vitendo, utaona tu hoteli Shillah, bilionea Shillah Hotel, utaona supermarket. Kwa kuna baadhi ya biashara hata kama ni mmiliki ni kampuni labda na utaona miradi yao kamposti. Mtu ana kampuni ana nyingi, lakini biashara fulani lazima ipigiwe kelele sana. Kwa sababu biashara nguo inabadilika, mafashion yako kila siku, kwa kelele lazima ziwe nyingi tu.
Of course kuna nafanya biashara nyingi tena zenye mitaji mikubwa kuliko biashara ya nguo, lakini ni kwamba biashara ya nguo inahitaji kelele tu. Hamna kingine, ni kelele, nguo zionekana watu wamevaa.
Kile ule uwekezaji yani wa kwanza, kile kipato cha kwanza ambacho kilimpa njia NabiiShillah ni kipi? Yaani njia gani uliweza kupata njia, yani budget ambayo ilikupeleka huku ambako upo leo?
Sio hela nyingi, sidhani kama ilifika hata milioni 50.
Kama milioni 30 40
Dola 20,000 nafikiri ndio milioni 50 hiyo.
ambazo ulizipata kwa pamoja.
Ya, nilipata kwa pamoja nikajaribu kufanya biashara fulani. Kuna mtu alikuwa na kitalu chake cha madini akitoi, mimi ni mtu wa miujiza, nikakitia chumvi ya upako. Jamani, usije mkaenda kujaribu.
Ukapata jiwe la Laizer.
Don't try this at home. Simuona nimepost Instagram yangu, ukiingia kwenye page yangu ya BilioneaShillah Collection. Ya no. Naona jiji na limekaa sana mdomoni. Jamani, nimebadilisha jina langu la Insta, sio Prophet Daniel Shillah, ni BilioneaShillah kwa sababu ya verification na lakini pia limekuwa refu sana. Alafu prophet ya urecognize na jina unaojiita mtandaoni ni kitu cha kiroho. Kwa maana nyingine ukiingia kwenye page yangu ya BilioneaShillah, Shillah ina double L A H. Utaona nimepost. Kwa hiyo mimi na ile post ni 2017. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kujituma sana. Unajua watu wengi wasichofahamu, hata yule Laizer sio kwamba ni bilionea leo. Ni siku nyingi ile serikali imeamua tu kumpokea leo. Ni mtu ukuta alishapataga hizo hela za design hiyo. Ni kwamba amekuwa mvumilivu tu sana. Ile zile biashara unaweza kuwa kichaa kwa sababu ya kuchimba madini. Maana unaweza kuwa miaka 15 tunasubiria tu mgodi uteme. Kwa meaning ni kwamba amevumilia na yale matunda kuvumilia, lakini sasa investment yake inaweza pia ikawa kubwa sana. Unaweza kushangaa kuhudumia mgodi ni zaidi hata 500,000 kwa siku. Lazima ukate tamaa, wengi wanakataga tamaa. Kwa hiyo ni ngumu sana, ni vitu vya kumtegemea sana Mungu sometimes. Lakini kikubwa ni kwamba nje na kumtegemea Mungu ni kwamba kwa mtu kama mimi napenda kutumia kila aina ya fursa. Naona mtu anafanya kitu kimoja na kikomalia, kikiharibika anakuwa hana pa kushikilia. Kwa hiyo Shillah, kwa nini watu wanamwangalia na maendeleo tu? Mimi nalima, mimi nafuga samaki, mimi nafuga nguruwe, mimi ninafanya vitu vingi viesi vilopoki hapa.
Vitu kibao.
Yaani vitu vingi ni kama mstari mmoja Biblia ya Filipi 3:14 unasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yaani mimi kila kitu ni kama portfolio, yaani kila sehemu nipo. Bado tu kwa mwanasiasa na kwa sababu sijaruhusiwa na Mungu. Nikiruhusiwa siku naweza nikagombea pia. Nikatangaza jimbo hata Ifakara.
Ukagombea pia.
Nikisema sasa hivi mapema nitauawa bila sababu, jamani sijatangaza nia.
Sasa NabiiShillah, kuna watu ambao watakuwa wanatazama kwa haraka kile kilichotokea kwa bwana Laizer. Wewe umeniambia umeshaingia kwenye hizo biashara. Siri ambayo watu hawaifahamu ya biashara ya madini ni ipi ambayo pengine watu hao sasa hivi wanamuona tu kama Laizer kapata zari, yani watu wanamuona tu kama kalala, kaamka kakutana na zile hela.
Ni wanawake wajinga tu wanao comment mara waunganishe picha, wanajuaga ni rahisi. Ukuta hata yule hela zote anazipeleka kwenye madeni yake aliyokopa. Na ukuta wako share na watu. Ni kazi ngumu sana ile, ila ni lazima apongezwe. Hata mimi nampongeza sababu sio wote wanaopata. Ni mtu ambaye anatumotivate sisi kutokukata tamaa. Of course ndio maana ameandikwa mchimbaji mdogo. Kwa ana maini yake hajakata tamaa, maana hata kama aliishiwa hela akakopa. Kwa hiyo ndio matunda kutokata tamaa kwenye maisha. Unapoanguka unajikunguta mavumbi, unatembea tena. Lakini sijasema kwamba anaenda kulipa madeni. Inawezekana ni hela zake alitumia kuinvest, lakini ni kwamba kukatia tamaa. Kwa hiyo mimi nampongeza, hata mimi mwenyewe ni mtu wa kujifunza. Mimi sio Bill Gates, mimi sio Bakhresa, mimi mwenyewe ni mtu wa kupambana. Mimi na inspire hasa vijana ambao wanaamini haiwezekani. Lakini sio kwamba ni tajiri wa kupingana na hao watu wa hivyo. Kwa maana nyingine, sema umri wangu unaruhusu sana, kwa sababu huyo Laizer angalia umri wake na wangu. Sasa yeye kamata hela kwa umri ule. Mimi kama naanza sasa hivi umri huu, Rekos Kapradia katika jina la Yesu, nitafika level za juu.
Mzigo utakuja.
Mbaya mbovu.
NabiiShillah, Shillah Collection tumeiona bwana. Sasa ile Shillah Hotel lini?
Shillah Hotel kuna vitu tunakamilisha, sitaki kuviropoka kwenye video, ila itatikisa kidogo nchi kwa sababu haitakuwa moja.
Kitakuwa kibao.
Naomba please please bro, naomba pia wanaokutazama sasa hivi waone hii saa uliovaa. Maana nimeona madini yamenipiga mwanga hivi, kashindwa kuelewa huu mzigo huu.
Hii jamani, hii sitaki tena hata wa screenshot. Ili na mimi nidanganye bei kama wasanii wanavyodanganyaga eh.
Hii
Na nimenunua dola 15,000.
dola 15,000 hii saa.
Milioni 30 kama wasanii wanavyodanganya, tuvumiliane na sisi. Hii inaitwa mikwala mitakatifu.
Wasanii wa Bongo wanadanganya sana.
Nakwambia Mungu aliwatuma wakati Musa anafika anapoiona ile nchi ya ahadi ya Kanaani. Ambao ndo alituma wapelelezi Musa, wakapeleleze pale watu wanaokana aina gani. Kuna wengine walirudi na mikwala pale mitakatifu na wengine wakajibu na mikwala mingine. Mmoja akasema tunaona watu wa kule wakubwa sana hadi sisi tunajiona kama panzi. Lakini Joshua na Caleb wao hawakujibu hivyo. Kwa hiyo acha mimi nipige mikwala mitakatifu.
Na wadanganye.
Ni sababu ya uongo, ya ukweli, ya uongo.
Hivi NabiiShillah, huwa unakutana na watu wengi sana, unavyowatazama wasanii kwa jinsi unavyokutana nao, kuna msanii kweli yeye anaweza akawa ana mzigo wa kibunda hata milioni 300 400 anazimiliki?
Unamaanisha hapa Diamond Platnumz ni mtaje? Wajitahidi eh? Yaani kuna umeulizaje swali lako?
Yaani kuna msanii ambaye kwa sababu wasanii wengi ni waongo kama ambavyo tumesema, lakini ukiwatazama wasanii, kuna msanii ambaye anamiliki labda milioni 400 500 zipo kwenye akaunti yake saa hizi zimekaa.
Hela ni swala nyeti sana. Kwa mfano hata mimi mtu anaweza akasema mbona sijaona bilioni 1 kwenye akaunti yako? Kumbe mimi nimeweka hela nje ya nchi. Kwa hiyo maana yake kila mtu ana ethics zake za maisha. Na pia matajiri wale unaona wanatangazwa duniani, labda kwenye Forbes, haiangalii hela ya benki. Zinaangaliwa asset hadi mikopo. Yaani ukionekana hata unakopa sana, unaweza ukaingizwa kwenye ikawa kama kigezo pia cha kuonekana wewe una pesa nyingi, maana unaweza kulipa zile, unaaminika kama ukopesheke au uaminiki. Kwa hiyo kujua mtu kuwa na mizigo milioni 400 au mia ngapi, au hata mtu ananifuatilia mimi atachoka sana, sababu sasa mimi naweka hela Malaysia, haya unaongea nini?
Una cha kuongea.
Namwambia tu nikiamua tu ninatoa hivyo. Kwa hiyo meaning ni kwamba mtu anaweza kafungua akaunti Malaysia, akaweka bilioni zake 6, akaja hapa akapiga kelele nyingi, afu ukiingia kwenye akaunti zake unaona milioni 50. Na ndio watu wengi tunavyofanya. Kwa hiyo lakini sasa matukio ndio yanakuchanganya kwa sababu unaona huyu hela anatoa wapi sasa ya kujenga hoteli. Huyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo meaning ni kwamba as long as sifanyi illegal business, siibii watu, hata ukija kanisani sichukui sadaka, nasaidia watu, kwa mtu ana reason ya kusema sasa huyu anapatia hela labda kwa mimi siuzi madawa. Na pia nahamasisha watu kufanya kazi. Mimi nalima, vitu ninavyofanya tunaviweka wazi. Kama ni duka utaona leseni, ukiingia hata ndani utaona leseni ya biashara, ile kodi na kuruhusu. Kwa maana nyingine siwezi kumjudge si msanii ana hela sijui shilingi ngapi, kwa sababu pesa ni swala nyeti na ni siri ya mtu, kwa sababu mwingine anaimba mziki lakini anaimba as a passion, kama anafanya biashara. Mwingine kazaliwa familia ya kitajiri. Kwa mara nyingine sio issue sana kujudge sana, lakini hela ni siri sana. Kuna rafiki yangu akiwa na hela umjui, asipokuwa nayo umjui. Kuna
Lakini wengi ni waongo sana. Sasa wale ambao ni waongo, maisha tunayoyaona mitandaoni kweli ndo ambao wanayo wengi wao.
unaona tu msanii unajua maana yake. Maana msanii sijui si anaigiza, yani kila kitu ni kwa sasa huwezi jua hapa anatoa nyimbo kwenye hii gari au ya kwake, ni ngumu sana. Lakini rahisi kujua. Kwa mfano hata kama hii gari yangu kwa mfano nitaposti V8 soon. Nikiposti gari mimi ile plate number izibwi, wasanii wengi wanaziba ziba. Ile plate number ile inakuletea hadi model ya gari. Kwa hata kama mtu alipimp gari ya mwaka fulani utajua. Kwa hiyo nafikiri Watanzania wabezi huko tu. Ukiona gari ya NabiiShillah ichukue plate number, ingiza kwenye system, angalia jina linatokea nani, ilinunuliwa wapi, ilinunuliwa shilingi ngapi, je ina mkopo, je kadi yake imezuiliwa, utajua kila kitu. Kwa watu wa TRA ndio huwa wapigagi kelele. Wale wanao comment wengi ni mataila mataila, ila watu wasomi wa TRA, watu wa mabenki wajua Shillah na mheshimiwa na kitu fulani.
Ana kitu fulani.
Yes, mtu wa TRA ataangalia hii nyumba ya kwake, tunaona yani mtu wa ardhi atajua. Kwa hiyo kila kitu nafikiri kwa wasanii siwezi kuwajaji, lakini rahisi kugundua kama wewe ni mtu mpenzi wako ana drama nyingi, si unagundua tu jamani. Kama ni nyumba sio yake utajua, kama ni ya kwake utajua, kama gari sio yake utajua, kama ni ya kwake pia utajua.
Yeah. Wale cha mwisho NabiiShillah, tumepiga story sana nisikuchoshe. Wale wanawake ambao wameanza kupiga kelele kelele za kumtaka bwana Laizer kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, kutoka kwenye mafunzo ya Biblia, wanawake wa aina hii tunawaambiaje?
Kwanza kwa mafunzo tu ya kawaida ya kibinadamu, usipende mwanaume mwenye hela sana kwa sababu unaweza usimcontrol akatumia hela zake kukunyanyasa. Mfuate yule mwanaume mwenye hela bila kuitaka hela yake, afu mtengenezee maisha, ama mfuate huyo mwanaume wako maskini, mtengeneze awe tajiri. Ni rahisi sana kuheshimu na kulipa fadhila. Kuna mfano mmoja na wapo utatembea nao kwenye maisha yenu. Kuna mwanamke alimwacha mwanaume wake mwenye vision, akaenda kwa mwanaume mwenye television kwa sababu alikuwa anapenda kuangalia television. Kwa alimwacha mwanaume mwenye vision, akaenda kwa mwanaume mwenye television. Siku ya siku alimuona mwanaume wake mwenye vision ndani ya television, kwa sababu vision ya mtu anaweza kana vision ya kujenga hoteli. Wakakimbia kwa sababu ya television, utakuja kuiona hoteli ya yule mwanaume kwenye ile television. Ninachotaka kukimaliza hapa ni kwamba kama mwanaume wako ana vision, as long as sio mlevi, atumie vibaya, aonge, afanyeje, ila hana, anapambana. Mara kumi mshikilie huyo, kwa sababu vision yake inaweza kukufikisha mbali. Mimi naamini hata Bwana Laizer anaweza kaa na mke wake tu mzuri anampenda. Of course hulka za wanaume ni zile zile, anaweza kawa ndio akachepuka na wewe tu akakutumia na asikusaidie chochote. Ila meaning ni kwamba hauna reason ya kumfuata mwanaume yule sasa hivi kwa sababu ana hela. Tena kama yeye ana akili hata pia atakataa wanawake sasa hivi. Katika kitu hata namshauri huyo Laizer awe makini hata na marafiki wapya sasa hivi. Sababu kwa nini wakuepogi siku zote mpaka kipindi cha ameishika mawe hayo? Kwa meaning ni kwamba wanawake waache hizo mambo, washughulike tu na hali zao. Lakini mimi naamini wanawake ambao hata sasa hivi wanamiliki hela kutoka kwa wanaume zao na wana control wanaume zao ni wale wanawake ambao walichuma pamoja, waliwafundisha, waliwaambia wanaume zao wasikate tamaa. Na ndio Biblia inasema walikuwa na waheshimu wanaume zao. Wale wanawake ndio lazima wale matunda ya kitu ambacho wanakifanya. Lakini wa sasa hivi sana sana tu yani watatumika, sio nzuri.
Shukuru kwa time yako bro.
Nimefurahi sana jamani, mfike BilioneaShillah Collection. Mkifika BilioneaShillah Collection mna support sio tu NabiiShillah, mimi naajiri watu. Mna support nao vijana. Mnapoona unamsupport kijana kama mimi, manake una support kijana mwenzio na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Wapigie simu kwa laba. Umeona zile laba zoko?
Yeah, nimeona kila kitu wataona pia, tumechukua hapo pia video wanaiona.
Unaiona hapo eh? Ni OG tu, atuweke fake. Unajua nimechogundua nyinyi jicho la usazi muambie watu. Nilichogundua Tanzania wanapenda vitu original, lakini wanalazimika kununua fake kwa sababu ya unafuu wa bei. Mimi kwa sababu sina njaa sana, nimeweka vitu vile vile original dukani, afu kwa bei ile ile nafuu. Kwa mtu cha kufanya sasa hivi kama uko mkoani unataka kutumiwa, wapigie simu 0748727572. Narudia tena 0748727572. Upatie hizo laba. Hivi umeingia page ya BilioneaShillah Collection? Kama umeingia sasa hivi, kama uko YouTube, ingia kwenye page yangu ya Billionaire Shillah, follow.
Yeah, nimeingia.
Ingia na BilioneaShillah Collection, angalia watu wanavyopendeza pale. Hadi wazungu, wewe angalia utaona wazungu pale wanakuja, wazungu wapende vitu fake. Yeah, kwa fikeni BilioneaShillah Collection ndo habari ya mjini.
Wakaribie pia baadaye hotelini. Wakaribie pia hotelini soon.
Yes, Billionaire Shillah Hotel na Billionaire Shillah Supermarket. Kwanza kuna duka jingine tumeshafungua Kinondoni, lakini pia mengine tunafungua, ni maduka mengi tunafungua. Tunajitahidi kupambana na Laizer kidogo.
Tupambane naye bro.
Hatuna namna.
Hatuna namna. Nakushukuru bro.
Asante sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.